Asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu akubariki sana na Mungu akakutende mema katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Tumeingia wakati mwingine mzuri sasa ambao ni wakati wa Mungu kujidhihirisha katika nyumba lake. Haleluya.
Amen.
So ni wakati unakwanga naeleza watu mkapate kutulia sasa katika nyumba la Mungu, katika uwepo wake sasa afanye kazi yake. Amen.
Amen.
Kupitia kwa matoleo, kupitia kwa sifa, kupitia kwa kuabudu, kupitia kwa neno na kupitia kwa kila nabii sasa unaenda kutolewa, ndio utaenda kufanya siku yako ikuwe vile ulikuwa umekusudia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni atakutenda na Mungu wa mbinguni atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kama vile nimetangulia na kusema siku ya Thursday naelekea kule Matuma mwitu. Kwa hivyo kama utahitaji kuandamana na mimi, tunaanza patana pale Ndono mwendo wa saa 2 za asubuhi. Haleluya.
Amen.
Tuandamane pamoja kama unaenda, maanake hapo niliona hapo kuna rahisi kidogo kuliko kwenda kule town ama kwenda kule kwa ngari za kuelekea Kangundo direct. Haleluya.
Amen.
Tunaweza tumia zile ngari zinaenda kule Malaa na zitakuwa little bit cheap kuliko kuelekea pale town. Maanake town itatumia 250, 50 ya kwenda kule 300, kufika pale upate umetumia more than 600. Haleluya.
Amen.
Lakini ukipitia hapa tutatumia 300 kwenda pale na kurudi mahali pale utumie 400 na Mungu atakuwa amekutenda mema ukiwa na 700 yako. Haleluya.
Amen.
Na usikose kubeba sadaka na Mungu wa mbinguni atakutenda. Kama utaenda mahali pale utaniombea na Mungu wa mbinguni atakusaidia.
Amen.
Be in the prayer kwa ajili ya kuomba kwa hiyo anga na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kumheshimu Bwana kwa dhabihu na sadaka zetu, na tunapoenda kutusa sadaka nataka uitambilie. Haleluya.
Amen.
Nimekwambia sadaka ndio zinabebanga mahitaji ya watu, idha ni magonjwa, laana, visirani, kazi kuanguka, ndoa kuanguka mahali pale. Tabiri waambie Mungu kupitia kwa sadaka nikitoa, naomba ukaniondolee roho ya kisukari, naomba ukaniondolee roho ya pressure, roho ya arthritis, naomba roho ya mandeni ikaniondokee, naomba visirani sikaniondokee.
Yes. Ndio.
Maana nimekwambia wakati yule mtumishi alitumia sadaka ya Naaman, Elisha alimwambia sasa yale magonjwa alikuwa naye yameshaingia katika nyumba.
Yes.
Hata naweza soma hiyo neno ili ukapata kuelewa kabla tuingie mahali pale. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 5, nitaanzia pale tu mstari wa 20 kwenda pale chini, na Mungu atakubariki na atakutendea mema ili ukapate kuelewa vizuri tunapotoa ile sadaka. The Bible says in the verse 19, anzia hapo 19 uende all the way mpaka mstari wake wa 27. It's only 7 verses and may God bless you katika jina la Yesu Kristo.
Akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamwondokea mbali kidogo. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini akamlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana na manabii, wape na kuomba taranta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae taranta mbili. Akamsurutisha, akamfunga taranta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akamtwika watumishi wake wawili, nao wakamchukulia mbele zake. Naye alipofika kilimani, alivitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi? Gehazi akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipongeuka yule mtu katika ngali hili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi?
Na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Haleluya.
Amen.
Mungu akalibariki andiko lake. Unapotoa ile sadaka, sadaka wanga zinasimamia ile kazi. Haleluya.
Amen.
Ndio zimeruhusiwa mahali pale na kuliwa na makuhani peke yao. Yesu pale msalabani alinyenyekea akatolewa dhabihu iliyo hai.
Amen.
Akatoa magonjwa yetu, akatoa laana zetu, akatoa visilani vyetu pale msalabani.
Amen. Yes.
Akaachilia uzima, wateule wa Bwana wakabaki wakiwa wazima.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia kwa hii sadaka nimesikia kuna watu wako na magonjwa, kuna watu wako na laana zenye zimewaandama ambazo ni laana zenye zinawafanya wapitie mambo mazito katika nyumba zao ama katika familia zao.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Sadaka nzuri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naamani alikuwa na sadaka nzuri kwa ajili ya ugonjwa wa ukoma uliokuwa mahali pale umemwandaa.
Yes. Ndio.
Toa hiyo sadaka na Mungu atakubariki.
Ndio.
Vile vile wakati mtumishi alikuwa akiomba nikasikia nimepewa another revelation. Haleluya.
Amen.
Wakati unapokosa kuja kanisa ukae kwa nyumba na ulikuwa kuja kanisa na ile sadaka ulikuwa utoe au hujatuma, umekula ile sadaka.
Ndio.
Sasa ile mahitaji ulikuwa kuja kutoa kanisa unakwanga umeyakula tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo si vizuri kama ulikuwa umeshapanga utakuja kanisa na ukose kuja kanisa, ama umeshikana ni siku ya Sunday, ni vyema kutuma sadaka yako kwa madhabahu.
Amen.
Unapoituma wangu anaachilia hizo shida zako, kuhani anazipokea na anaachilia amani katika maisha yako.
Amen.
Anaachilia uzima katika nyumba lako.
Amen.
Anaachilia baraka hiyo kazi, hiyo biashara.
Amen.
Unafanikiwa wiki mzima. Kwa hiyo ukikaa kwa nyumba wachango kula sadaka.
Amen.
Nimesikia tukikula tukiwa kwa nyumba tunakulanga magonjwa yetu tena.
Yes.
Shetani ashinde.
Ashinde milele.
Maana wakati na Gehazi alikula sadaka aliambiwa basi ugonjwa na Naamani ambao ulikuwa ni ukoma ukue kwako na nyumba lako.
Ndio. Yes. Ndio.
Alipotoka pale akatoka akiwa na ukoma. Kwa hiyo sadaka zinabebanga vitu mingi katika nyumba zetu.
Ndio. Yes.
Unapotoa tu ukiwa na imani, hiyo shida imekuondokea.
Ndio.
Na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Inua sadaka yako na mkono wa kuume na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia.
Ndio Bwana.
Mungu wa neema, nakupa sifa na kupa utukufu ukiwa moja mbinguni.
Ndio Yesu.
Bwana majeshi, kwa matendo makubwa unazidi kutenda katika nyumba lako.
Ndio.
Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya neno lako my Father, yenye umesema nasi katika madhabahu siku ya leo.
Yes. Ndio.
Mfalme, naomba ukapata kulitakasa maikiuta na ukapata kuliandama na kulitenda my Father.
Yes. Ndio.
Naomba likapata kutimia katika maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio.
Tunao sadaka watumishi wako my Father wameshika katika mikono mwao my Father.
Yes. Ndio.
Naomba ukatakase my Redeemer, ukaondoa kila dhambi na kila uovu, zikapata kuwa ni sadaka za baraka tunapoenda kutoa katika madhabahu yako Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mfalme, ukapata kupokea madhaifu zetu, ili ukapata kuachilia amani na ukapata kuachilia uzima, ukaachilia baraka na ukaachilia utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wanapoenda kutoa Jehova, waliokuwa na magonjwa wapokee uponyaji, waliokuwa na malaaniwa wakaondoa zile laana my Father, waliokuwa wamekosa kazi my Father, wanapoenda kutoka wakatoka na kazi zao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wenye walikuwa na visirani, naomba ukaondoa zile visirani.
Yes. Ndio.
Waliokuwa wamefungwa na ibilisi, Bwana majeshi, ukapata kuwafungua na kupata kuweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Jehova, naachilia ukombozi, naachilia uponyaji, naachilia baraka, naachilia kibali, naachilia uzima wako, ili ukapata kuinua wateule wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu ukawabariki pamoja na nyumba zao na kazi zao.
Ndio. Yes.
Kule ametoa mtakatifu takatifu, naomba ukapate kuwaregeshea kitu na kingine my Father, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hata wenyewe kuwa nazo my Father, Yesu ukapate kuwabariki ili mikono ibarikiwe, ili wakati mwingine my Father wanapo katika nyumba lako wakapata kuwa na kitu cha kutoa katika madhabahu katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, kwa kuwa umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe.
Asante Bwana. Ndio.
Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, useme amen.
Yes. Amen.
Weka hapa na Mungu akubariki na kutende mema na akapate kuwa msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, Mungu wa mbinguni akubariki unapoweka pale.
Amen.
Mungu wa mbinguni akutende mema.
Amen.
Mungu wa mbinguni akakuinue na nyumba lako.
Amen.
Mungu wa mbinguni akakuinue na kazi na mikono lako.
Amen.
Bwana majeshi akuondolee masikini akaachilie utajiri.
Yes. Amen.
Mungu wa mbinguni akufungue tumbo lako.
Amen.
Mungu wa mbinguni akafungua anga yako, pokea kazi ya baraka katika jina la Yesu, akapokea promotion Biashara yako ikapanuke, kazi ya mikono yako ikapanuke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akuondolee magonjwa na majaribu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akuondolee magonjwa na majaribu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Mungu akuondolee laana zote na visirani zote za kizazi kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akabariki maisha yako, Mungu akakuinua maanake ako na uwezo.
Ndio.
Mungu akatende mema, Mungu akakupigania vita zote za kimwili na za kiroho.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mtakatifu, Baba, nambarikishia dhabihu na sadaka my Father.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Naomba kama vile watu wako wametoa my Father, Bwana majeshi, ulivyopokea sadaka ya Abeli mtumishi wako, ukapokea sadaka ya Melkisedeki my Father, ile sadaka Ibrahimu aliyotoa Mungu wangu, naomba kubali sadaka za watumishi wako Mfalme, ukaachilia jawabu kutoka moja mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mfalme akapokea baraka zako, wakapokea ushindi na hata ukombozi.
Ndio. Yes.
Naomba ukawapande katika mito yako, katika madhabahu yako matakatifu, ili wakapate kuwa na matunda, wakapate kuwa na mazao, wakawa na majani mabichi, hata wakati wa hiari my Father, hata wakati wa kiangazi wasiwahi kosa matunda Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baba, nimewasafisha wakiwa ni wanahuduma my Father, zile huduma zifanya kazi katika madhabahu yako na katika ufalme wako, waliokuwa mateka kule kuzimu ama kule baharini my Father, ama kwa Illuminati ama kule kwa Mafrimason, Mfalme nimewafungua siku ya leo na kuunganisha na madhabahu yako, wafalme wa Mungu ya mbinguni, ili wakutumikie Jehova katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Baba, nateketeza magonjwa yasiyo na tiba na yaliyo ya tiba, nateketeza laana, nateketeza masikini, nateketeza vita, nateketeza kizazi, roho zote za hasira, roho zote za chuki my Father, zikapata kuchomeka na kuteketea katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mfalme, nimeachilia amani na nimeachilia ushindi, na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akubariki mahali popote uliko.
Amen.
Haleluya. Na ukaanza kupokea neema yako kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa tukienda kuimba, kama ulikuwa na magonjwa itaondoka.
Amen.
Kama ulikuwa na vifungo zitakuondokea.
Amen.
Kama ulikuwa na laana itaenda kuachilia.
Amen.
Kama kulikuwa na mtu alikuwa amenena kinyume na maisha yako, Mungu ataenda kumuondoa kwa anga yako.
Amen.
Kumbuka wakati asubuhi akatuambia amekwisha kuondoa waasi waliokuwa wanasababisha maovu na kuleta vita katikati ya wateule wa Mungu, na ameachilia anga jipya na mbingu jipya, na ameachilia mamlaka mapya na uwezo mpya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo fungua moyo wako na ukaachilie moyo wako, na Mungu wa mbinguni atakutendea mema katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu naachilia neema ya sifa, naachilia neema ya kuabudu kutoka moja mbinguni, kama vile malaika wanapokusifu my Father, watumishi wako naunganisha na jeshi mbinguni wanapoenda kusifu Bwana majeshi.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu wa rehema, utukufu ukapata kutanda katika madhabahu, mtukufu ukapata kutanda my Father, na kufika watumishi wako na wateule wako, hata katika nyumba zao, hata katika familia zao, wakaone mkono wako na wakaone mema yako, chochote walichokuwa wanahitaji Bwana majeshi wakakipokee katika madhabahu siku ya leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Asante Bwana majeshi kwa kuwa umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe, na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Asante Bwana. Ndio. Yes. Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wacha kusimama kama unaruka. Nasema piga nduru kama unaruka. Piga nduru kama unaruka ruka. Ruka ruka mbele za Bwana, ruka ruka. Ruka ruka kama uko na nguvu, kama uko na ruka ruka mbele za Bwana. Nasema ruka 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 ruka. Nasema ruka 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 ruka. Wacha kusimama, ruka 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 ruka. Twende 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 twende. Ay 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 ay.
Haya, ruka kila mtu wewe, rukia Yesu.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Basi ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Mungu wa kule, sifa, ametenda mema.
Haleluya. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Bwana ni wewe Jehova,
Ni wewe Bwana, ni wewe Jehova. Yesu, Yesu.
wewe Jehova,
Ni wewe Bwana, ni wewe Jehova.
Masia ni wewe Jehova,
Ni wewe Bwana, ni wewe Jehova. Yesu, Yesu.
ni wewe Jehova,
Ni wewe Bwana, ni wewe Jehova. Chezea Yesu.
Twende. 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 Oh, yeah. Shangwe, na iwe iwe shangwe. Cheza, cheza. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Cheza. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Cheza, cheza. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Cheza. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Cheza. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Waliobeba msalaba kaelekea Golgotha. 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 Cheza, cheza, cheza. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu wewe. Piga shangwe.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea.
Kamata hiyo gita sasa. Kamata hiyo gita. Cheza na hiyo gita. Ngongwatie ngita nisonge. Ngongwatie ngita mama. Ngongwatie ngita nisonge. Ngongwatie ngita nisonge. Ngongwatie ngita mama. Ngongwatie ngita nisonge. Ngongwatie ngita nsonge. Ngongwatie ngita nisonge. Ngongwatie ngita nsonge. Ngongwatie ngita mama. Ngongwatie ngita nisonge. Haya, zunguka na gita yako sasa. Zunguka, zunguka. Zunguka na hiyo gita. Ngongwatie ngita mama. Ngongwatie ngita nisonge. Ngongwatie ngita nsonge. Daudi asongie. Oasia baloka. Ni wathi wa Yesu. Ni wathi we moyo. Ni wathi wa Yesu. Ni wathi we moyo ndosonge. Songa. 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 Daudi asongie. Ngoasia baloka. Daudi asongie. Ngoasia baloka. Ni wathi wa Yesu. Ni wathi we moyo. Ni wathi wa Yesu. Ni wathi we moyo ndosonge. Songa. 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 Iwe moyo ndosonge. Wanaku lusonge. Lusonge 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 lusonge. Na mwaita lusonge. Lusonge lusonge. Na mama lusonge. Lusonge lusonge. Lusonge lusonge. Lusonge lusonge. Lusonge lusonge. Mawau mautie. Lusonge lusonge. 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 Haya, chezea Yesu, chezea Yesu wewe. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu wewe. Cheza, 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 cheza. Chezea Yesu wewe. Kila mtu mtindo wa kwake. Twende. Cheza. Twende. Kila mtu chezea Yesu, acha kusimama. Wachana na mwenzako. Twende. Ay. Na si